Bado tunaweza kusema kwamba ni maajabu mazito sana ambayo yanaendelea kutokea baada ya kile kifo cha bilionea mkubwa sana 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 kutokea katika kile kipande cha Zimbabwe, ambapo tunaweza kusema za ukweli ni maajabu, ambapo ndo tunaweza kutafsiri hivyo kutokana na usia ambao aliodaiwa kuachwa na bilionea wa Zimbabwe huyo ambaye anaitwa Genius Kadungure, ambapo alikuwa anajulikana kwa jina la Ginimbi. Tunajua kabisa Ginimbi aliweza kuzikwa mwishoni mwa wiki iliyopita katika makazi yake huko Domboshava nchini humo Zimbabwe, ambapo tuliweza kushuhudia jinsi gani ambavyo tajiri huyo hapo ama bilionea huyo hapo aliweza kuzikwa. Lakini bwana, katika usia huo imeelezwa kuwa bilionea huyo ambaye pia ni shemeji wa mzazi mwenza wa msanii maarufu nchini Nasibu Abdul Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady, pia aliweza kuagiza kuwa akifariki magari yake yote yauzwe na fedha zitakazopatikana zigawiwe kwenye vituo vinavyolea watoto maskini wanaoishi katika mazingira magumu. E bwana, kusema za ukweli pia bilionea huyo hapo aliyekuwa anakadiriwa kuwa na utajiri wa zaidi ya shilingi bilioni 200, pia aliagiza nguo zake za thamani na viatu vyote vichomwe moto, ambapo kwa mujibu wa gazeti la The Herald la nchini humo, maagizo ya bilionea huyo yameacha midomo wazi wananchi wa Zimbabwe, wafuasi wake pamoja na familia yake kwa ujumla. Bilionea huyo bwana ambaye alijipatia umaarufu katika mitandao ya kijamii kutokana na mtindo wake wa maisha ya kifahari pamoja na ughaibu ama jinsi alivyokuwa anamiliki magari yake aliyokuwa nayo. Lakini pia alifariki duniani mwezi wa 11 mwezi huu tarehe 8, ambapo ni mwaka huu pia, katika ajali ya gari iliyosababisha vifo vya watu wanne akiwemo yeye mwenyewe pia. So tunaona ni jinsi gani ambavyo usia wa Ginimbi umekuwa ukiacha watu sana midomo wazi. Lakini pia bwana, aidha kwa mujibu wa gazeti la Zim Morning Post, familia ya bilionea huyo aliyekuwa na umri wa miaka 36 ilipigwa butwaa baada ya baadhi ya taarifa za wosia aliyoacha kuhusu mgawanyo wa mali zake kuvujishwa na mwanasheria wake aliyefahamika kwa jina la Brighton Papwe. So licha ya mwanasheria huyo kutokuweka hadharani wosia huo kwa madai kuwa bado ni mapema sana, inaelezwa kuwa kabla ya kifo chake bilionea huyo aliandika wosia wa mali zake na kufafanua namna zitakavyotakiwa kugawanywa pindi atakapokuwa amefariki dunia. So Ginimbi aliagiza magari yake yote ya kifahari yauzwe na fedha hizo zigawiwe kwa vituo vinavyolea watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Lakini pia pili, aliagiza nguo zake zote za gharama, viatu na mavazi mengine yachomwe moto, kilieleza chanzo kimoja kilichomnukuu mwanasheria huyo. Lakini hata hivyo, wakili Brighton Papwe pamoja na wakili Jonathan Samkange ambao wote walikuwa wanasheria wa Ginimbi walifafanua zaidi kuwa itachukua muda mrefu sana kutoa hadharani wosia rasmi wa gwiji huyo aliyejizolea umaarufu katika ukanda huo hapo wa nchi za kusini mwa Afrika. Alieleza kuwa kwa sababu huyu alikuwa tajiri mkubwa na yapo mambo mengi ya kuweka sawa, haziwezi kutoka hadharani na kuonyesha wosia wake ili hali bado mambo hayajakaa sawa. Kwa hiyo wafuasi wake wasubiri, lakini hatuwezi kusema kuwa ni lini, alisema wakili Papwe. Bwana pia Mjomba wake amekuwa aking'ang'ania baadhi ya mali za Ginimbi, na pia wakati wanasheria hao wakianika hayo, mtu mmoja aliyedaiwa kuwa ni mjomba wake alijitokeza na kujirekodi video huku akisisitiza kuwa yeye ndiye mrithi wa gari la thamani aina la Lamborghini Aventador. So gari hilo ni moja ya magari lukuki ya kifahari yaliyoachwa na marehemu Ginimbi, ambayo ukikusanya magari hayo thamani yake ni zaidi ya shilingi bilioni 3.1. Na hapo kwenye himaya yake katika video hiyo iliyosambaa mitandaoni, mwanaume huyo alisema gari hilo linamtosha, hivyo hahitaji kingine pindi familia itakapokaa kugawanywa mali hizo. Hapo tunaona mambo mengi yanazidi kuibuka kutokana na vitu ambavyo vimeweza kutokea baada ya tajiri huyo hapo, gwiji huyo hapo kuweza kufariki. Lakini pia kwa miaka mingi sana Ginimbi amekuwa akimiliki magari ya gharama kubwa na hakuficha wakati wowote kuonyesha kila gari alilonunua kupitia mitandao ya kijamii. Wiki moja kabla ya kifo chake, Ginimbi alikuwa amenunua gari jipya la Lamborghini Aventador ambalo alielezea kama kitu kipya cha kuchezea, yani new toy. Kulingana na gazeti la Times Live, miongoni mwa magari yake ambayo ameacha ni pamoja na Rolls Royce Ghost ya mwaka 2016, lakini pia Rolls Royce Ghost ya mwaka 2020, lakini pia Rolls Royce Wraith ambayo alikufa akiwa analiendesha, lakini pia Bentley Continental GT ya mwaka 2014, lakini Bentley Continental GT W12 ya mwaka 2020 mojo, lakini pia Bentley Bentayga, Bentley Mulsanne, Lamborghini Aventador Corpo Ferrari 488, lakini pia Spidey Mercedes G Wagon Brabus ya mwaka 2016 modo, lakini pia Mercedes G Wagon G63 ambao ni ya mwaka 2020 mojo, lakini pia Range Rover Vogue Autobiography ya mwaka 2019, lakini pia Range Rover Sports SVR ya mwaka 2019 mojo, lakini pia Range Rover Sports Lama ya mwaka 2017 mojo, lakini pia Range Rover Sports Roma ya mwaka 2017 mojo, lakini pia Range Rover Sports ya mwaka 2018 mojo, lakini pia Range Rover Velar ya mwaka 2018 mojo, lakini pia Mercedes Benz S Class ya mwaka 2014, lakini pia Mercedes Benz Class ya mwaka 2019. Lakini pia hata hivyo hakuna chanzo huru cha kuthibitisha taarifa zilizotolewa na gazeti la Times Live, ingawa Ginimbi anatambuliwa kuwa alikuwa ni mtu aliyekuwa na uraibu wa kununua magari ya kifahari sana. So wakati mazishi yake yakiendelea kuwa gumzo, upande wa pili utajiri wake pia nao umezidi kuwaweka watu njia panda kutokana na magari ya kifahari na majumba aliyokuwa anayamiliki kijana huyo. So Ginimbi safari yake ya kimaisha alianza mwaka 2000 kwa kuanza kujishughulisha na uuzaji wa mitungi ya gesi ambapo alikuwa akisambaza majumbani mwa watu, na hapo hapo ndipo ambapo maisha yake yalianzia hapo, yakaenda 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 na mpaka akamiliki utajiri mkubwa sana. So vitu vingi vimekuwa vikidaiwa sana, lakini hayo ndio mambo ambayo kwa sasa hivi yanaendelea kwa upande wa tajiri huyo hapo Ginimbi.